Mimi nimeshangaa, kuna mlevi mmoja kule Sagana, wana wago amenitukana. Hebu wote niwakie msikie kwanza, mnyamaze nyote.
Na wengine wamevaa magoggles huko huko huko, hata unauliza eh? Eh? I tried to help my friend the other day, which is the truth. Ati yeye ni kijana. Ah, mimi nataka kukusaidia. Nikampatia mtu wa kumsaidia, nikamwambia my friend, yeah? Kama umeshindwa, wacha nikuletee mtu akusaidie. Wewe kazi yako iwe kuendelea kuvaa magoggles, yeah? Alright? Uende huko useme unaona vile nimefanya barabara, unaona maji vile nimefanya, eh? Lakini hutaki kwa sababu unataka kukula pesa. Right? So mimi nikamwambia basi kama ni hivyo goodbye. Sasa ni wakunitukana mimi. Mimi sina shida, mimi sina shida na yeye personally, I have no problem. Alright? But I know today, yeah?
Sasa mmesikia huyu mlevi anasema mimi kazi yangu ni kuvaa goggles, lakini ajue goggles ndio imefanya renovation ya Pumwani Maternity Hospital. Goggles ndio imejenga masoko Nairobi ambayo hajayafungua. Goggles ndio imejenga fire station mpya tatu Nairobi, hata baba yake hakujenga fire station Nairobi. Goggles ilipea vijana wa Nairobi ng'arisha jiji kazi. Lakini kitu huyu rafiki yangu sitaki kutaja jina, sababu nikitaja jina atasema niwekwe ndani ama ni uwawe. Hiyo ndio shida yake. Hasemi yeye ndo alinifundisha hii goggles, kwa sababu kuna wakati ilikuwa tunavuta sigara kubwa na yeye, alafu
Toboa.
tukivuta sigara kubwa na yeye macho yetu ilikuwa inakuwa nyekundu. Tukiongea na raia, raia wanajua kuwa tumevuta sigara kubwa. Yeye ndo alinifundisha akaniambia tukivuta sigara kubwa tuvae goggles. Haambii Wakenya ukweli.